Nataka nikuambie vitu ambavyo uhakikishe kila siku unavifanya, na ukifanikiwa, ukiweza kufanya hivi vitu ambavyo nataka nikuambie, bila shaka utakuwa umefanikisha siku yako. Kwa hiyo kwa kifupi nasema fanikisha siku yako. Biblia yangu nasema kwenye kitabu cha Yohana wa tatu ina chapter moja tu na verse yake ya pili nasema, mpendwa, nataka ufanikiwe katika kila jambo, uwe na afya njema. Ni Mungu anataka ufanikiwe katika kila jambo ya maisha yako. Hasa vitu ambavyo vinaonyesha mafanikio ya siku, kitu cha kwanza ambacho kinaonyesha huyu mtu amefanikiwa, hakikisha kila siku unashughulikia afya yako, unafanya mazoezi ya mwili, unakula vizuri. Yaani fanya Waswahili wanasema ya kwamba mwili haijengwi kwa matofali, mwili inajengwa kwa chakula. Yaani hakikisha kila siku pata chakula kizuri. Yaani mambo ya kusema nijenge kwanza nyumba, ninunue gari, ma project, ndiyo ni vizuri sana kufanya mipango, lakini hakikisha kwamba kila siku unatunza mwili wako, kula vizuri, fanya mazoezi, gym muhimu sana, ni mafanikio ya siku. Jambo la pili inaonyesha huyu mtu amefanikiwa kufuatana na neno la Mungu ni kwamba hakikisha kila siku unaongeza kitu kwenye akili yako. Jifunze, soma. Mtu ambaye anajifikiria kwamba anajua, huyo ni kwamba hajui. Yaani kila siku amka ukijua kwamba haujui, unatakiwa ujifunze. Kwa hiyo soma vitabu, soma, fanya research, ongeza kitu kwenye akili yako, kwenye ufahamu wako, ongeza kitu. Knowledge muhimu sana. Usiache tu, usijiache hivi kwamba basi mie nime, hata haijalishi umri wako, lakini hakikisha umejifunza kitu. Ni mafanikio ya siku muhimu sana. Jambo la tatu inaonyesha huyu mtu amefanikiwa, hakikisha unatafuta pesa, uchumi. Msemo wa kusema tutafute pesa, yaani hakikisha kila siku umefanya kazi kwa bidii kuhakikisha kwamba unapata pesa. Mungu mwenyewe anasema asiyefanya kazi na asile, yaani ili ukule vizuri ni kutafuta pesa. Kwa hiyo pambana, hasa vijana, tusilale, tutafute pesa, fanya kazi kwa bidii. Pesa ni mafanikio. Wale ambao wanasemaga pesa ni kitu kibaya, usitamani, tamaa ya pesa ni mbaya, lakini pesa ni nzuri, sababu bila pesa hapa duniani utaishi kwa shida. Hata kama umeokoka, ukikosa pesa utazaraulisha ule Mungu ambaye umemwamini. Kwa hiyo tutafute pesa. Jambo la nne muhimu sana ambayo inaonyesha mafanikio ya siku ni kwamba hakikisha unafanya kitu ndani ya maisha ya mtu. Usiishi kwa ajili yako tu, kuwa source ya baraka. Furahisha mtu, fanya kitu kwa ajili ya mtu. Na nikisema kufanya kitu sio kwamba umpe mtu pesa, lakini hakikisha umesaidia mtu. Yaani siku isianze inaisha wewe umejifanyia tu wewe. Hapana, fanya hata kwa ajili ya mtu usiyemjua. Saidia yule maskini unayekutana naye barabarani. Mtu akikuuliza, anakuuliza information fulani, mpe. Yaani ufanye kitu kwamba unafanikisha siku yako katika kumfanyia mtu kitu. Mpe mtu gift, mpe mtu zawadi, mchekeshe mtu, mtumie mtu message ya upendo na kupenda na kumiss. Ni mafanikio ya siku. Alafu ya mwisho na kubwa sana kuliko zote ni kwamba hakikisha unakutana na Mungu. Yaani tunza mahusiano yako na Mungu. Hakikisha kila siku unakuwa na muda wa kuomba na kutafakari neno la Mungu. Soma Biblia, yani kuwa na mahusiano, contact yako na Mungu, relation yako na Mungu muhimu sana. Yaani usijisahau hata umeokoka, lakini tunza ile mahusiano yako na Mungu. Kwa hiyo hakikisha kila siku una muda wa maombi, una muda wa kusoma neno la Mungu. Maisha yako ya kiroho ni muhimu sana, ni muhimu sana, sababu baada ya haya maisha hapa duniani na tutaenda mbinguni. Kwa hiyo andaa maisha yako ya baadaye, andaa maisha yako ya milele wakati unatunza connection yako na Mungu wa mbinguni. Mungu akubariki na Mungu aifanikishe tena siku yako ya leo. In Jesus name, amen. Share kwa wengi, alafu niite Pastor Bienve. Nakupenda sana.